Siku moja tu kabla ya maandamano kuweza kufanyika kule Tanzania, inasemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa tu ameweza kupangiwa show moja kule Mombasa, ikiwa tu ilikuwa aweze kufanya performance katika mchezo fulani ambao pia unaitwa Rashid Abdalla Cup, wakiwa tu na Mbosso, wasanii wawili kutoka kule Tanzania, kitu ambacho pia inasemekana tu wameweza kucancel kutokana tu na maandamano ambayo pia yanafaa kuweza kufanyika Tanzania hapo kesho, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa reactions zao pale katika social media, kwa sababu tu tayari Wakenya wengi ama Gen Z wengi hapa nchini Kenya walikuwa tu wameweza kumuonya Diamond kuweza kufanya show yoyote tu hapa nchini Kenya, kwa sababu tu tayari tumeshaona baadhi ya wasanii wa Tanzania wakikuja hapa nchini Kenya kuanzia hivi majuzi hawafanyi show kabisa, baada tu ya kwa sababu tu ama kwa sababu tu ya issue ambazo pia zinaendelea kule Tanzania, kwa sababu support kubwa ya Tanzania inatoka tu hapa nchini Kenya, kuwaambia kwamba waweze kujua ama demokrasia yao waweze kuipigania, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media. Nimeweza kufanya wasanii wa Tanzania kukosa show ama kuweza kufanya show hapa nchini Kenya na pamoja kule Tanzania, kwa sababu wasanii wengi wa Tanzania mara nyingi zaidi soko lao kubwa liko tu hapa nchini Kenya, hata show nyingi wanapatanga hapa nchini Kenya, lakini siku za karibuni inaonekana show wameweza kuzikosa kabisa baada tu ya issue nzima ambazo pia ziendelea kule Tanzania, kwa sababu watu wengi tu zaidi walikuwa wanafikiria labda Diamond Platnumz ni msanii mkubwa ataweza kuonewa huruma na watu, lakini imekuwa ngumu sana kuweza kuonewa huruma baada tu ya watu kuweza kumkataza asiweze kujaribu kufika Kenya kuweza kufanya show ya kwake ambayo pia alikuwa tu ameweza kuiita kule Mombasa, ama alikuwa ameweza kuitwa kule Mombasa, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia pale katika social media, wakingojea tu maandamano ya hapo kesho, ambao pia wameweza kumwambia Diamond Platnumz kama anataka tu aweze kujiunga nao ama aendelee kusimama na serikali ya Samia Suluhu ambao pia tayari imeshatoa ilani ama warning kwa Gen Z ambao pia wataweza kuandamana kesho, akisema tu ya kwamba kila mtu akae nyumbani kwa sababu hapo kesho kule Tanzania ni siku ya ambayo pia wanasherehekea siku ambayo pia waliweza kupata uhuru, na wangefaa tu wakuwe na zile celebration, lakini serikali tayari imesema ya kwamba haitakuwa na celebration zozote na imeweza kupatiana holiday kila mtu ambaye pia hana kazi aweze tu kuweza kaa nyumbani, kwa sababu ni demonstration ambazo pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika mitandao za kijamii, ambao pia wako Tanzania na ambao pia wako nje ya Tanzania, kwa sababu tu tayari mataifa mbalimbali yameweza kuonya Samia Suluhu kuweza kuendelea kujaribu kuingililia maandamano, kuweza kuua watu kule Tanzania, kwa sababu ambao wana demonstration kwa sababu ni right ya kwao, kitu ambacho pia tutakuwa tunasubiria karibu zaidi, kwa sababu kimeweza kuaffect mpaka wasanii wa Tanzania. Katika Udaku 254 kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa Alafu huyu ni
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.